Sasa unajiuliza hiyo pesa ambazo klabu inapata, hizi pesa wanazipeleka wapi? Kwa sababu ukiniambia bilioni 20 kwa mwaka, bilioni 6.6, si ndio? Huyo ni kampuni moja tu ambayo hiyo ndio mwekezaji. Tuseme nini, sponsor ambaye ni main sponsor, si ndio?
Yeah. Yes.
Jayrutty ameweka bilioni 38 kwa miaka 5. Hizo bilioni 38 ukiconvert ndani ya mwaka mmoja, Simba ana uwezo wa kupata bilioni 19 hadi bilioni 20 kwa mwaka. Wana uwezo wa kukusanya hizo pesa. Lakini kila mwaka mara baada ya kuweza kuwa na ule mkutano wao mkuu, wakiketi pale utasikia Simba wametumia mapato na matumizi, wametumia kiasi fulani, wamepata hasara au pungufu ya bilioni 1 au bilioni 2 au bilioni ngapi.
Ndio.
So utajiuliza maswali, hizo pungufu zinatoka wapi? Kwa sababu kama ni pesa wanazipata, mbona hatusikii Simba wamepata zidio, pesa iliyozidi ni kiasi fulani?
Okay. Okay.
Kwa hiyo katika eneo la utendaji na matumizi ya fedha kuna shida iko pale. Hapo ndiko sehemu ambako wanapaswa waboreshe.
Okay.
Sababu kama ni mzigo wanaopata, lakini unajiuliza maswali, why wanashindwa kupata, wanashindana sokoni na watu fulani wanashindwa. Wanashindana sokoni na watu fulani wanashindwa na pesa wanazipata. Achana tu na sokoni.
Yes.
Tunafahamu uendeshaji wa klabu unahitaji fedha nyingi sana, hasa vilabu kama Simba, sababu safari zao nyingi ni za ndege.
Yeah.
Tumeona amekuwa akiingia ushirikiano na makampuni ya ndege, mashirika ya ndege. Kwa wanapunguziwa hata ile namna ya kusafiri kutoka hapa kutoka sehemu fulani iko hivyo.
Yes.
Kwa hiyo tunafahamu namna ambavyo Simba wanaendesha klabu yao kwa hadhi ya klabu yao. Fedha wanazopata ni nyingi. Wana uwezo wa kushindana sokoni kumpata hata mchezaji wa bilioni 2 hakika kabisa. Bilioni 2, bilioni 1, bilioni 3 kwa pesa ambazo wanaingia na wadhamini wao. Wanaweza kabisa. Issue tu ni watu wanaosimamia zile fedha zinasimamiwa in professional way.
Bwana Friji Bovu, habari za wakati huu bro?
Ndio bana, salama mambo.
Bwana mimi namshukuru Mungu niko poa sana, sijui wewe.
Mimi silalamiki pia, niko vizuri, namshukuru Mungu. Si unaona vitu nilivyoviweka mzee.
Yeah. Kama vile uko mbele mzee wangu.
Kuanzia chini hadi juu nini vitu nilivyoviweka.
Unyama ni mwingi sana.
Unyama ni mwingi sana kaka, hela ipo. Hela kidogo, hela ya kula ipo. Mungu ni mwema.
Bwana sawa, kama ni jambo jema la kumshukuru Mungu lazima tumshukuru. Namna hiyo umetoka elezea kweli kweli, lakini kilichotuleta bwana Friji Bovu ni taarifa za kushtua kidogo ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kama amemwagiwa mifedha ya usajili bilioni 20 mkataba wa miaka 3 ambazo sasa Simba zitawapa jeuri ya fedha. Maana stories zimekuwa nyingi, Simba wana fedha za kusajili, wanachukua wachezaji kwa mikopo, wanaombaomba wapate wachezaji, lakini sasa kwa huu mtee ni kana kwamba SIMBA UNYONGE BASI na watakwenda kusajili sasa kwa fedha ambazo wamemwagiwa na mdhamini mpya ndani ya klabu yao. Na usajili huu ama fedha hizi ni kama vile zimefunika dhamini nyingi ambazo zimeshawahi kutokea kwenye vilabu vyetu Tanzania.
Kabisa, umeongea kitu kizuri kwamba zimefunika dhamini nyingi ambazo zimetokea kwenye vilabu vya Tanzania. Na Simba sio mara ya kwanza kupata mdhamini mkubwa wa namna hii, hasa mdhamini mkuu ambaye atakaa kwenye jezi ya Simba kwa hapa mbele, kwa maana ndio mdhamini mkuu, lakini tayari wale waliopita, ile kampuni ya kubashiri iliyopita ambao waliingia makubaliano na Simba walikuwa wanatoa bilioni 26.1. Kwa kupata pesa nyingi kwa Simba hawakuanza jana wala hawakuanza leo. Walikuwa wakipata nafasi ya kuweza kuingia mikataba mikubwa. Tunafahamu udhamini uliopita wa kampuni ya kubashiri iliyopita ilikuwa ni bilioni 26.1 na ile ilikuwa ni kwa miaka 5 ambapo pia hawakumaliza na hawajatuambia sababu ya wale jamaa kushindwa kuendelea kuwepo na Simba Sports Club. Lakini hawa jamaa walioingia na Simba udhamini wao sitaki kuwataja kwa sababu tutawapa mileage.
Yeah.
Walioingia na Simba ni bilioni 20 kwa mkataba wa miaka 3. Ambapo katika hizo bilioni 20 kwa mkataba huo wa miaka 3, ndani ya mwaka mmoja Simba ana uwezo wa kukunja bilioni 6.6 ndani ya mwaka mmoja.
Okay.
Kwa ukipiga hesabu unapata bilioni 20 ndani ya miaka 3. Kwa hiyo Simba bilioni 6.6 wanazibeba kila baada ya mwaka mmoja. Kwa hiyo utaona ni mkataba mkubwa sana tofauti na ule uliopita, kwa sababu ule uliopita ilikuwa ni bilioni 26 kwa miaka 5.
5.
Sasa hii hesabu ni miaka 3. Kwa hiyo katika miaka 3 pata bilioni 20, na mimi bado naona ni ndogo kwa Simba. Kwa brand ya Simba jinsi ambavyo imekuwa na kampuni yenyewe hiyo ya kubashiri jinsi ambavyo ni kubwa.
Okay. Yeah.
Unajua wamedhamini vilabu vikubwa kina Manchester City, kina West Ham United na timu nyingi sana kule barani Ulaya.
Ndio.
Na hata michuano mikubwa huwa wanadhamini pia. Sio, unaelewa? Kwa hiyo wale jamaa wana pesa sana.
Lakini kuwapa Simba bilioni 20 kwa haraka haraka unaweza ukasema wanajaribu kutest zali kuona kwa upande wa Afrika sasa wanawezaje wao pia kupata mileage, kwa sababu mara nyingi wamekuwa wakiwekeza zaidi huko nje. Kwa hiyo utaweza kuwapongeza kwa sababu wamewapa Simba pia mileage kuingia na moja kampuni kubwa kabisa duniani ambayo imeweza kusponsor vilabu vikubwa kama kina Manchester City, ambapo pia semaji alichokonoa kwamba watu tunaomba mechi ya kirafiki pia na Manchester City na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni mileage kupata mdhamini ambaye pia anaonekana na vilabu vingine vikubwa duniani, lakini kwa value thamani sio kubwa kwa hiyo level ya kampuni hiyo ya kubashiri. Kwa hiyo ndio nimetoka kusema hapo awali kwamba kama itatokea wataangalia mileage yao wanayoipata, wataangalia namna ambavyo wameliteka soko kwa nchi hii ya Tanzania pamoja na Afrika. Hapo ndipo ambapo wanaweza wakaongeza hapo baadaye. Siamini kama baada ya miaka mitatu kama watatamani kurenew mkataba, kama watatamani kuongeza au kuextend mkataba, kama watakuja na hii pesa watakuja juu zaidi. Kwa hiyo kwa Simba lazima wape kongole kwa sababu wamekuwa wakiingia na mikataba ambayo inaeleweka, hata kama haijapanda hiyo level ya kusema bilioni 40, bilioni 50, lakini wapata bilioni 20.
Yeah.
Bilioni 20 kwa miaka mitatu ni nyingi ukilinganisha na wale jamaa wengine waliopita bilioni 26.
Kabisa. Yes.
Sasa kwenye mgawanyo wa fedha ndio utaona bilioni 6.6 kwa kila mwaka. Simba wana uwezo mkubwa sana wakikusanya makusanyo ya wadhamini wao ambao wanayapata na kufanya mambo mengi sana ya muhimu uwanjani na wakawa moja ya timu tishio sana. Lakini tuje sasa, kama unaweza kupata bilioni 20, hizo pesa zenu mnazitumia vipi ili kuhakikisha mnaacha pia, mnaondoa pia zile kelele ambazo tunazisikia kwa mwekezaji?
Ndio.
Kwa sababu mwekezaji wa Simba anaonekana ndo mmoja wa watu waliopewa majukumu ndani ya ile timu.
Yeah, yes.
Yaani yeye ndo amebeba majukumu yote, amebeba majukumu hapa mabegani. Kila akikaa utasikia bwana anaendesha Simba kwa hasara. Nimetoa bilioni 20, nikatoa bilioni 22, nikatoa bilioni 45, ikawa bilioni 67. Ili ikafika bilioni 87 mara baada ya kutoa hizo 20 tena.
87.
Sasa unaona anakuwa ana calculate kila kukicha pesa zake ambazo anazitoa, zingine anatoa nje ya mfumo ili kuisaidia klabu.
Yeah.
Unajiuliza maswali. Simba wanaingiza wadhamini wengi sana, lakini why always Mohamed Dewji ndo anakuja kuzungumza kwamba anaendesha Simba kwa hasara? It means klabu haimsaidii Mohamed Dewji.
Yes.
Yaani kwa maana it means klabu pesa ambazo wanazivuna wao hawako transparent kwamba hizi pesa zinatumikaje kwa ajili ya kuendesha klabu. Badala yake kuna namna ambavyo watu watashindwa kuwaelewa kwa sababu watashindwa kuwapata wachezaji wazuri, kisa wanategemea Mohamed Dewji atoe pesa.
Pesa, yeah.
Watashindwa kupata vitu vizuri, mfano kufanya vizuri pia kimataifa, kisa wanamtegemea nani? Mohamed Dewji. Kila kitu anamtegemea Mohamed Dewji. So to me nafikiri sasa hivi wafikirie zaidi kwamba hiki ambacho anakipata wakakitumia ipasavyo ili kumsaidia pia mwekezaji aweze kufikia malengo yake, kwa sababu mwekezaji anapotoka hadi nje ya budget it means club haina pesa.
Yeah.
Sasa unajiuliza hiyo pesa ambazo klabu inapata, hizi pesa wanazipeleka wapi? Kwa sababu ukiniambia bilioni 20 kwa mwaka, bilioni 6.6, si ndio? Huyo ni kampuni moja tu ambayo hiyo ndio mwekezaji. Tuseme nini, sponsor ambaye ni main sponsor, si ndio?
Yeah. Yes.
Jayrutty ameweka bilioni 38 kwa miaka mitano. Hizo bilioni 38 ukiconvert ndani ya mwaka mmoja, Simba ana uwezo wa kupata bilioni 19 hadi bilioni 20 kwa mwaka. Wana uwezo wa kukusanya hizo pesa. Lakini kila mwaka mara baada ya kuweza kuwa na ule mkutano wao mkuu, wakiketi pale utasikia Simba wametumia mapato na matumizi, wametumia kiasi fulani, wamepata hasara au pungufu ya bilioni 1 au bilioni 2 au bilioni ngapi.
Ndio.
So utajiuliza maswali, hizo pungufu zinatoka wapi? Kwa sababu kama ni pesa wanazipata, mbona hatusikii Simba wamepata zidio, pesa iliyozidi ni kiasi fulani?
Okay. Okay.
Kwa hiyo katika eneo la utendaji na matumizi ya fedha kuna shida iko pale. Hapo ndiko sehemu ambako wanapaswa waboreshe, kwa sababu kama ni mzigo wanaopata, lakini unajiuliza maswali, why wanashindwa kupata, wanashindana sokoni na watu fulani wanashindwa, wanashindana sokoni na watu fulani wanashindwa, na pesa wanazipata.
Okay.
Achana tu na sokoni.
Yes.
Tunafahamu uendeshaji wa klabu unahitaji fedha nyingi sana, hasa vilabu kama Simba, kwa sababu safari zao nyingi ni za ndege.
Yeah.
Tumeona amekuwa akiingia ushirikiano na makampuni ya ndege, mashirika ya ndege, kwao wanapunguziwa hata ile namna ya kusafiri kutoka hapa kutoka sehemu fulani iko hivyo.
Yes.
Kwa hiyo tunafahamu namna ambavyo Simba wanaendesha klabu yao kwa hadhi ya klabu yao, fedha wanazopata ni nyingi. Wana uwezo wa kushindana sokoni kumpata hata mchezaji wa bilioni 2 hakika kabisa. Bilioni 2, bilioni 1, bilioni 3 kwa pesa ambazo wanaingia na wadhamini wao, wanaweza kabisa. Issue tu Ni watu wanaosimamia zile fedha, zinasimamiwa in professional way, hakuna janja janja.
Yes. Na kupata vizuri.
Unanisikia vizuri? Yaani hakuna janja janja na hakuna kona kona, kwa sababu Simba leo hii haipaswi kumiliki mchezaji wa milioni 200, milioni 100.
Yeah.
Watu washavuka huko. Kwa sababu vilabu vingine vikubwa leo hizi pesa ambazo Simba na Yanga wanasajili wachezaji, hivyo vilabu ndo wanalipa mishahara.
Kabisa.
Yaani wewe unamsajili signing fee unampa milioni 200, milioni 100. Kuna timu ndo zinalipa hizo mishahara.
Okay.
Sawa, tunajua huko hatujafika, lakini kusema kupata mchezaji wa bilioni 2 hata watatu, hizo pesa za mwaka mmoja tu kasawa na hii, nataka wachezaji wa bilioni mbili mbili watatu wa nguvu wenye viwango vya kushindana kina Ahly, kina Esperance Sportive, kina Mamelodi Sundowns, timu inakuwa tishio sana. Yaani kwa huko mbele unakoelekea, Simba wana uwezo wa kupata wachezaji wa bilioni 2, bilioni 3, wana huo uwezo.
Okay.
Bilioni 1.5 wana huo uwezo. Lakini issue ni kwamba usimamizi wa hizo fedha zinasimamiwa katika njia iliyo halali. Hapo ndipo ambapo unaweza ukasema pesa zinapatikana lakini na kazi inafanyika. Sababu pesa zinaweza kuwa inapatikana na kazi sio inafanyika.
Ndio. Yes.
Hicho ndicho ambacho mimi naweza kaeleza kwa siku ya leo kwa upande wa Simba.
Ndio. Lakini sasa kwa hizi fedha sasa ambazo zimeingia, tumezungumza vizuri Devi, kwa maana ya mwekezaji kidogo sasa zile tambo, zile hasara zitakuwa zimepungua, na mwisho wa siku Simba at least sasa imepata fedha ambazo zinaweza zikaenda mambo kadha wa kadha, ikiwemo pia kuiendesha timu kwa hasara kubwa ambayo inatajwa kila siku na mwekezaji. Lakini hii unafikiri imekuwa ni fursa kwa kiwango gani sasa kwenye usajili, kwa sababu bado usajili unaendelea na wadhamini wametambulishwa kipindi kizuri sana, ama hizi zitatumika kwenye usajili, labda zitatumika kwenye kuendeshea kwa maana mishahara na vitu vingine, kwa mujibu wa namna ambavyo napata kuielewa haya mambo. David Pasco, mzee wa Friji Bovu.
Hizi pesa moja kwa moja zitakuwa zinahusika katika uendeshaji wa klabu, of course. Safari za timu, mishahara, lakini asilimia kubwa mara nyingi mishahara unasikia Mohamed Dewji ndo anatoa. Utasikia katika hizi safari Mohamed Dewji anahusika kwenye kupanga hizo budget na vitu kama hivyo. Asilimia kubwa sana Mohamed Dewji amekuwa akihusika. Lakini hebu ampunguzie mzigo yule baba.
Yeah.
Hebu wamuonee huruma, kwa sababu of course Mo leo akisema mimi nataka nilipwe pesa zangu, nataka nilipwe pesa zangu ambazo nimeziwekeza ndani ya Simba nje ya mfumo. Simba hii mikataba anayoingia na hawa jamaa, hizi itakuwa ni kazi bure, kwa sababu leo hii Mo anawadai Simba hela nyingi sana. Kama atawadai, sio? Hawa jamaa sio watoa bilioni 20. Mo anaweza akachukua hela zake zote.
Yeah.
Sababu hizi pesa kila mwaka bilioni 6 6 hizi niwekeni kwenye akaunti yangu, kwa sababu mimi sinawasaidia. Mimi hela zangu nimeshatoa bilioni 20 na nimeshatoa zingine, lakini mwisho wa siku naanza kutoa hela nje ya mfumo ili kusaidia klabu iende, kwa sababu klabu ina viongozi ambao wana akili mgando.
Yeah. Sawa.
Unanielewa vizuri? Akili mgando it means kwamba unapata fedha lakini unashindwa kugenerate hizo pesa.
Okay.
Unanielewa hapo? Kugenerate pesa ni kwamba hizi pesa nazoziingiza mimi hazizunguki, zinakaa pale pale, ama zinaenda kufanya shughuli nyingine ambazo hazihusiani na masuala haya, kwa sababu wasipo calculate vizuri fedha zao, kila kukicha watakuwa wanampigia Mohamed magoti. Sasa unapompigia Mohamed magoti, ina maana anaweza kuwaendesha anavyotaka, kwamba Simba iende huku, Simba iende huku, yeye ndo ana sauti.
Sawa. Sawa. Yeah.
Hauwezi ukahoji chochote kwa Mohamed Dewji kwa sababu ninyi wenyewe mmeshindwa kusimamia pesa na rasilimali ambazo mnazo kwa sasa. So to me, point yangu ya msingi, wampunguzie mzigo, asiingie kwenye mfuko mwingine ambao hauhusiani na uwekezaji wake.
Okay.
Unaelewa eh? Kwa sababu anapoingia kwenye mfuko mwingine usioendana na uwekezaji wake, it means kwamba kuna wakati atakudai, na ikitokea labda kuna mdhamini au mtu mwingine atakuja kuwekeza ndani ya Simba, Mo atataka pesa zake zote, mtaingia hasara.
Yes. Yeah.
Kwa kubalini kwamba ninyi ni timu ambayo ni ya wanachama, mnapata wadhamini tofauti tofauti, lakini kupitia wadhamini tofauti tofauti majukumu ya hizi fedha ni yapi? Bilioni 6 ambazo tunapata kila mwaka tunazielekeza wapi? Hizi kwenye bilioni 36 za Jayrutty, kama tunapokea labda let's say labda bilioni 7 au bilioni ngapi huko, tunazielekeza wapi? Halafu mwisho wa siku tunaangalia faida na hasara ambazo tunazipata, tuna calculate pamoja. Inapotokea sasa mnaona kabisa kweli hapa hali ndio mbaya, unaweza ndio kumwambia labda mwekezaji, bana kuna sehemu fulani tusaidie. Sasa sio kila kukicha tusaidie. Kila kukicha bana tunataka kumpata kocha fulani, kocha kama Benchika. Simba walishindwa. Pesa zao za mfukoni walishindwa kabisa kumpata Benchika.
Wakamwambia Mohamed, bana tunashindwa, tunamtaka kocha fulani. Mohamed akasema aje, akaja na timu yake pale. Alikuwa analipa mshahara zaidi ya milioni 80 pale Benchika, unaelewa?
Yeah.
Lakini ni Mohamed Dewji ndo kaingia mfukoni. Leo hii Mohamed Dewji kapambana kaenda kumchukua Soa. Wameongea na Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba, mlezi wa Singida Black Stars, kwa sababu ana ushirikiano wao, alishawatafutia uwanja pale Mtipa. Anakubali kuwasaidia. Lakini kwa uwezo wa nani? Wa Mohamed Dewji. Sasa mwisho wa siku ana uwezo wa kuendesha. Bana, mimi timu inaendeshwa kwa hasara, nimewasaidia bilioni. Mtakuwa mnasema kila kukicha. Na unaposemwa pia klabu yako inapoteza thamani. Kwa sababu watu wanaokusikiliza huko nje, kumbe Simba inaendeshwa kwa hasara.
Yeah.
Kumbe Simba haina pesa. Lakini unapokuwa unasifiwa kwa mazuri, bana, Simba ni dude ile kubwa, Simba inafanya mambo makubwa, Simba inapokea wadhamini hawa na hawa, Simba inasajili wachezaji wa bilioni 2, Simba inafika fainali inashindana kina Pyramid.
Yeah.
Hawa watu wanaoingia leo wa bilioni 20 wanaweza wakaja watu wa bilioni 70, bilioni 100 hapa. Unaelewa vizuri?
Yes.
Kwa hiyo vitu vinatakiwa watu ambao wamenyooka. Kwanza hawatakiwi kuwepo katika eneo hilo, eneo la Simba na Yanga. Klabu hivi, klabu kubwa mbili, hawatakiwi watu wenye njaa. Nakupa itakusaidia.
Ni kweli.
Watu wenye njaa kwanza wakifika pale wanaangalia wanapata nini.
Yeah.
Kwamba tumeingia udhamini huu, ikifika mwisho wa mwezi nakunja. Ikifika ndani ya mwaka mmoja na miliki range, ndani ya mwaka fulani na miliki gari aina fulani, najenga jumba fulani, nakaa nyumba fulani ya hadhi fulani, unaelewa?
Yes.
Wanaenda kuangalia zaidi tunapata nini.
Nini?
Lakini kama wanaenda watu wenye kiu ya mafanikio, watu wenye hasira zao pale, hizi fedha zinaelekezwa katika njia sahihi. Tunataka tupate gari. Leo hii Simba hawana ofisi. Mpaka Jeruti amefika pale na anaanza kuambia eti atawajengea ofisi, atawajengea media. Jengo la Msimbazi kule lishaanza kupangishwa, watu wanakaanga chips kule. Unaelewa? Lakini Simba wampeleka nani yao Masaki. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima wapatikane viongozi kwanza wenye vision, wenye maono, lakini viongozi wenye kasi ya kupambana na watu ambao wana future kwamba bwana, kila kitu ambacho tunakifanya kwa ajili ya malengo fulani. Ndani ya mwaka fulani tu tumeachieve kitu fulani. Kama utapata hasara, tupate hasara kidogo, lakini faida ziwe maradufu.
Yes.
Utawapongeza sababu wamepiga Yanga bao. Simba amepiga Yanga bao Simba. Simba Yanga ameingia na kampuni ile ya kubashiri muda mrefu kidogo, Simba alishang'ooka kule.
Yeah.
Ndio nawasanua watu waelewe. Unaelewa vizuri?
Yes.
Sitaki kuitaja. Hiyo kampuni ya kubashiri inawapa Yanga bilioni 12. Kwa miaka mitatu Yanga anachukua bilioni 4 kila mwaka. Na ni endelevu, sio kwamba inapanda, huwa ndio iko pale pale. Sasa unajiuliza maswali. Young Africans kwa brand walionayo inauma.
Yeah.
Inauma mno. Na wasanua Yanga Afrika inauma sana. Wenzenu Simba walichomoka. Wao unajua walichomoka kwa sababu gani? Wanataka timu yao imekuwa, wanataka wapate watu zaidi. Walivyochomoka tu Simba wakapata bilioni 26 kwa wale jamaa.
Yeah.
Nisikiza vizuri Sisco.
Yes.
Unaangalia pembeni. Yaani Simba walivyochomoka kwa wale jamaa wakapata bilioni 26.1. Wale jamaa walivyotoka wa Simba wamekuja wale wa miaka mitano, hawa wamekuja wameweka bilioni 20 kwa miaka mitatu. Yanga wamedema pale pale, wamekuwa dormant. Mbona kama maana na hasira, ana undugu na Yanga Afrika. Yanga wamekuwa dormant pale pale. Bilioni 12, bilioni 4 kila mwaka bro. Kwa brand Yanga ambao wameiseti, standard Yanga walioiseti, hawa deserve kabisa kupokea kile kiwango cha fedha. Wamechukua ubingwa mara 4 mfululizo. Msimu jana tu wamechukua makombe matano, mengine sio rasmi lakini matano.
Yeah.
Yanga amefika finali ya Confederation, kwa kombe la shirikisho barani Afrika. Huyo Yanga Afrika amefika robo finali chini ya Gamondi, sio unaelewa vizuri. Yanga ndio timu yenye mvuto kwa sasa nchini. Yaani mimi ukiniambia Yanga na Simba timu gani ina mvuto, nakwambia Yanga.
Okay.
Unanielewa? Nakwambia Yanga ina mvuto kwa sababu gani? Yanga ime maintain mataji, Yanga ina swag, inacheza mpira unaeleweka. Yanga inampiga mtani wake kila kukicha, huyo ambaye ndo anaingiza wadhamini wa kutosha na wadhamini wakubwa wenye fedha nyingi. Kwa hiyo utaona namna ambavyo Yanga wananufaika zaidi na pesa za Azam kwa kuuza zile content zao. The rest Young Africans wanapitia changamoto hasa katika wadhamini hawa wengine hawapati fedha nyingi ambazo zinalingana na ukubwa wa klabu yao. Leo hii ukiniambia Yanga na Simba currently katika misimu minne mfululizo, timu gani ni ambayo iko kwenye ubora? Nakuuliza wewe.
Yanga.
Weka mic mdomoni, timu gani kwenye ubora?
Yanga.
Timu gani ambayo inavutia ukiitazama?
Yanga.
Timu gani ambayo inasajili wachezaji wakubwa?
Yanga.
Timu gani ambayo haikati wachezaji wengi yani msimu unavyoisha?
Yanga.
Sasa hiyo ni timu iliyosetwa na timu gani yenye utulivu?
Yanga.
Sasa kama Yanga wana utulivu katika eneo la uongozi, wanashindwa vipi kufungua akili zao kwamba tutafute wadhamini wanaoendana na haja ya klabu yetu? Kusimama kwenye bilioni 12 katika miaka hiyo yote alafu kupata bilioni 4. Yanga ni timu ambayo inaendeshwa kwa fedha nyingi sana. Yanga wanaweka kambi ya Avic Town pale bro, wanaishi Avic Town.
Facilities zote ziko pale. Kila mwaka wanatakiwa walipe pale, kila mwaka wanatakiwa walipe wachezaji posho, bonus, mishahara na kila kitu. Yanga wanatakiwa wasajili, wanabakisha wachezaji kina Stephanieazizki bilioni 1.3. Leo Pacome ameongeza mkataba, DR hadi 2027, Max ameongeza, Duke ameongeza, wameleta kina Ikua, wameleta watu pale kina Lasine Kauma. Unanielewa vizuri, kina Komejik wale, kina Musa Balakonte, ni pesa hizo. Lakini unakubali vipi kuingia mkataba ule ule unakuwa dormant ndani ya miaka mitatu, unapata bilioni 12, 12, wakati wenzako Simba sasa wakitoka kwenye bilioni 26 wanakuja kwenye bilioni 20 kwa miaka mitatu. Bro, sanukeni. Yanga ni lidude likubwa mno when it is come kwenye hii current form yao ndani ya misimu minne. Simba wanafanikiwa katika eneo la viongozi, hasa katika eneo hilo la management kwa upande wa CEO. Nakupa hiyo.
Ndio. Okay.
Tena huyu Bi Zubeda Sakuru alivyoingia ndani ya Simba, watu walikuwa wanamchukulia poa. She's not talkative. Unanielewa sasa umombo?
Yeah.
Haongei sana. Yaani yule amefika pale ni mtu wa vitendo. Kuongea ndo sasa hivi ameweza kujifunza siasa za mpira. Lakini angalia ndani ameingia pale ndani ya Simba pale. Ndani ya muda mfupi Simba amepata mafanikio, ameenda hadi finali ya kombe la shirikisho, si ndio? Lakini ndani ya muda mfupi Simba ameingia udhamini mkubwa wa Mechanized. Yule jamaa amechukua uzabuni wa kuuza jezi Jerut bilioni 38. Ndani yake mkataba wake ule una nyama nyama. Tawajengea uwanja watu 12,000 na 10 hadi 12,000 pale Bunju, si ndio? Tawaletea Iriza, basi Iriza. Tawajengea ofisi za Simba, lakini pia tawajengea media house ya Simba na vitu kama hivyo. Ameongea vitu kibao. Nitawasajilia mchezaji mnaomtaka kwa gharama yoyote. Huenda huyo Faisal yeye ndo akahangaika naye, ingawa ni exclusive nitakupa baadaye. Kwa hiyo utaona ndani ya muda mfupi CEO ameenda ameseti pale standard ya Simba, ameseti plan za Simba. Kwa maana Simba inatakiwa iendeshwe hivi. Hatuingiingi tu udhamini, tunatakiwa tuangalie thamani ya klabu ya Simba, logo na brand ya Simba kwa kila mwaka inapanda kwa namna gani. Sasa wewe Yanga Afrika lidude limeshapanda hivyo lakini thamani ya wadhamini wanaoingia pale fedha ziko chini. Yaani thamani iko chini kuliko klabu ambayo imepanda iko juu. Kwa hiyo Yanga wanapaswa kushtuka katika eneo hilo.
Mimi nikushukuru sana Friji Bovu.
Na hasira sana.